Ukisema vibaya inakurudia mwenyewe. Ukitamka vitu vibaya unashangaa shida zinaweza kuandama.
Sasa kwa nini
Mungu ametuchagua sisi ni nuru. Hizi roho za giza zinapoinuka ndani ya kanisa zinahitaji watu wenye macho, zinahitaji watu wenye maombi, zinahitaji watu wanaokesha ili kuweza kuigundua kwamba hata kama unafanya huduma, la hasha, hakuna Mungu ndani yako. Hata kama unajitoa kwenye mambo ya Mungu, mbona Yezebel, mbona roho ya giza inaonekana ndani yako? Ondoka mara moja.
Yesu ambao tuna
Hakuna giza mbele ya nuru.
kule kule
Hakuna giza inayoweza kustahimili mahali penye nuru.
wakati ambao Mungu amekusudia kutuvusha kwenye mito, ni wakati
Biblia inasema kwamba kwa maana watu hawawashi taa na kuiweka chini, ila watu wanawasha taa na kuiweka juu. Usihofu kama bado watu hawajaanza kukuheshimu kwa maisha ulionayo na kule ambapo Mungu alikokutoa, usijali. Kuna wakati unakuja, taa yako itawekwa juu, wale ndugu zako wataona, wale jamaa zako wataona kwamba huyu mtu ni mtu mwingine tofauti.
yaani huu ndio udhaifu
Haleluya. Sisi ni nuru.
hata Mungu hatujakamilika.
Giza likiingia mahali hapa kanisani, lazima liteketee, lazima likubali kwamba leo nimepigika kweli kweli.
Kila nikiji kwa watu wengine wamefungiwa kwenye ugoro.
Mimi natamani kwamba